Kwingineko ni kwamba Tume ya Ardhi NLC imeanza kikao cha kusikiliza dhulma za kihistoria za ardhi mjini Malindi, kaunti ya Kilifi. Mwenyekiti wa kamati ya dhulma za kihistoria za masuala ya ardhi, Profesa James Tuitoek, amedokeza kwamba zaidi ya kesi 3700 zimewasilishwa humu nchini, huku kaunti ya Kilifi ikiwa na kesi 2000 za ardhi. Mwanahabari wetu Roba Liban ana taarifa zaidi.
Akiongea na wanahabari mjini Malindi, mwenyekiti wa kamati ya dhuluma za kihistoria za masuala ya ardhi, Profesa James Tuitoek, amedokeza kuwa zaidi ya kesi 3700 zimewasilishwa humu nchini, huku kaunti ya Kilifi ikiwa na kesi 2000, japo kesi 188 ndizo zitasikilizwa.
This committee, which is in Kilifi, Malindi today, is to investigate historical land injustices which emanated from the county of Kilifi. The commission received a total of 3,742 historical land injustice claims from various counties in the Republic of Kenya. When we receive these claims, we take them through what we call admissibility criteria. And there are a number of claims which do not meet the threshold for investigative hearings. In Kilifi, we received, out of these, 2,000 of them were the largest from this county, 2,000 claims, and only 190 became admissible. The others were not admissible.
Sidi Nguta ni mmoja wa maelfu ya wakazi ambao wamewasilisha lalama zao. Nguta amesema kuwa amekuja mbele ya kamati hiyo kutokana na anachokita kama kilio cha shamba.
Leo mimi nimeletwa ni kusudi ya shamba. Shamba si mimi peke yangu, lakini tuko wengi na kila mmoja aliwekwa na siku yake. Mimi nimewekwa siku yangu ilikuwa ni leo tarehe 3 mwezi wa 6 nifike hapa Malindi. Sasa nikajibidisha mpaka nikafika, na nilipofika kilio changu ni shamba. Kwa sababu kule tulifukuzwa tukaenda mahali ambapo ni kwa kujifinya. Hata mahali tulipoenda kwa kujifinya hatuwezi kutafuta riziki pale, hatuwezi kutafuta chochote, na sisi tuna watoto wanataka kusoma.
Mimi ni mwathiriwa wa ile sehemu ambayo inaishi majeshi kati ya mwaka wa 1985 na 87. Hapo ndipo tulipofurushwa sehemu hiyo, na la kustaajabisha ni kwamba hatukuweza kulipwa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya dhuluma za kihistoria Profesa Tuitoek amesema kutokana na ukubwa wa kesi hizo itachukua muda kuzitatua, ila watasikiliza upande wote na kuleta suluhu ya haraka.
As you can hear, they are complex, they are complicated, and that is why we need to take our time to investigate. You hear one party, it's very interesting, but you also need to hear the other party. And you were in the hall today and you have had the claimants claiming Mariakani land. So we have to hear respondents. In this particular case, it was KDF and also the county government. We will also be reaching out to the provincial administration to have to get more documentation. As you can see, we will also be seeking information from Ministry of Lands.
Roba Liban, Runinga ya Citizen, Kilifi.